Kukupasha mengi zaidi. Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine kuhusiana na uwezeshaji wa kiuchumi ambapo umetetewa na ambapo mpango wa kuwainua kina mama na vijana ulioanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza maarufu kama Women and Youth Empowerment Program umeendelea kuvutia hisia mseto kutoka kwa eneo bunge la Ufa, huku baadhi ya viongozi na Wakenya wakiutaja kama mpango hewa. Juma lililopita wakiwa mjini Kapenguria, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot miongoni mwa viongozi wengine walichanga shilingi fedha milioni 7.3, fedha ambazo zilizua kiwewe miongoni mwa wakazi. Mwandishi wetu Andrew Juma anatupa tathmini ya mpango huu wa Women and Youth Empowerment Program uliofanyika.
Mpango wa kuwainua kina mama na vijana ambao ulianzishwa na serikali ya Kenya Kwanza almaarufu kama Women and Youth Empowerment umeendelea kupokea changamoto mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi, ikizingatiwa kwamba juma moja lililopita hafla hiyo iliyofanyika mjini Kapenguria ambapo zaidi ya shilingi milioni 7,300,000 ziliweza kuchangishwa. Baadhi ya Wakenya walionekana kuandamana wakisema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kufuja hela hizo.
President, kama unataka kura, tafadhali two term, two term, two term, tupe pesa zetu.
Ila kwa sasa viongozi hao ambao waliweza kuhusika katika mpango huo wameendelea kupinga wakisema kwamba fedha hizo zilitumika ipasavyo, wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ipo mbioni katika kuhakikisha kwamba inaimarisha maisha ya kina mama na vijana.
Mimi niseme kwa wale wanajaribu kusema hii kitu haiendi vizuri, mimi nataka niseme waende waulize wale walifaidika. Makutano hii akina mama hapa sokoni walipata 200,000 ambaye ilisaidia wanabiashara ndogo ndogo ya kina mama mboga hapa kwa makutano. Haya, West Pokot hii tuko na minority group ya Waislamu. Akina mama ambao wako kwa chama yao ya Waislamu pia walipata 50,000 kama part of the beneficiaries ya hii program ya Women Empowerment. Hii ni program ya State House. Hii ni program ya ofisi ya rais na ni program ambaye inakuwa hosted by the area member of parliament.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin ni mmojawapo wa viongozi ambao wameonekana kutofautiana na mpango huo, akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza ambao wanaendelea kufuja hela hizo, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inafaa kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika katika ufujaji wa pesa hizo wanachukuliwa hatua za kisheria.
Mare kwa mwelo atakumala women empowerment. What do we mean? Hatudanganyani. Tunaunga president 100%, lakini ukora yenye iko hapa hatuwezi kubali. Ati mauji asetele mi asi empowerment no makutana akipanga
Mnaposema women empowerment tunamaanisha nini? Hatudanganyane.
vile tunafanya
Tunamuunga rais 100%, lakini ukora wenye uko hapa hatuwezi kubali.
partners
Mfano, mtu atoke popote akwambie kuna empowerment program inafanyika mjini Makutano. Swali ni nani amepanga?
toka
Kina mama wanaonufaika ni kina nani?
and what
Kwa sababu tunavyofanya empowerment hapa, na watu wangu wanajua huwa tunafanya empowerment na mashirika.
kwa namna kijo
Tunaweka majina ya wanaolengwa kunufaika na mpango wa serikali na kuwapa mafunzo.
kile
Kisha taratibu ya kufuatilia majina ya kina mama katika maeneo mbalimbali kuanzia wodi hadi maeneo bunge. Lakini hii ya kuja na mkutano ghafla na kuleta ushindani wa siasa ili kupima nani yuko karibu na rais, huo ni ujinga.
Mimi nimechaguliwa na hakuna kitu mimi na.
Andrew Juma, TV47 katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana mwandishi wetu Andrew Juma.